Mume wangu mtarajiwa ni mtu ambaye anapenda sana kazi, sana sana sana. Ni mtu ambaye anafanya kazi sana. Na kipindi cha maandalizi hivi laptop yake iliharibika. Kwa hiyo akawa anapata tabu sana kufanya kazi zake hivyo hivyo. Kwa hiyo babe, nimekupa zawadi ya laptop uweze kufanya kazi zako vizuri. Najua ulikuwa unahitaji sana. Na pia inamsaidia kwenye mambo ya game. Anapenda sana kucheza game mno. Wanamjua. Babe, pokea hichi kidogo changu na imani kitakusaidia. I love you.
Mungu ndo mtaalamu, mtaalamu wa kumechisha, ndo maana kamua kunipa wewe, ona tulivyomechisha.
Hiki ni siri yake. Akifika akiwa mwenyewe atafungua.
Ndo mtaalamu, mtaalamu wa kumechisha, ndo maana kamua kunipa wewe, ona tulivyomechisha. Mungu fundi dongo kalifinyanga.
Haya, asante sana. Naomba usogee naye hapa mbele kidogo. Ehe, shemeji, tuna furaha kubwa sana. Tuna furaha kwa sababu umetuheshimisha, umetutoa kimasomaso. Na baada ya yote haya katika wiki hii ya wapendanao, binti yetu atakuwa na furaha sana. Sasa baada ya yote haya, inawezekana moyo wako una neno la kusema na mrembo wako. Tusikunyime nafasi, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Awali ya yote napenda sana kuwashukuru kwa kunipokea siku ya leo. Ila lakini nadhani wakati anapata utambulisho, sidhani kama alijipa haki wakati anajitambulisha bibi harusi hapa. Naomba nimsaidie kumtambulisha bibi harusi wangu vizuri. Familia yangu, mama, baba, baba mdogo, shangazi zangu, makazini wangu, timu yote ile unaiona. Na marafiki zangu wote ambao mmeweza kufika hapa. Huyu ni mpenzi wangu, ni mfariji wangu mkubwa sana. Najua kuna muda alikuwa anaona kama anataka kutoa machozi, but she's very tough. Namfahamu vizuri, she's tough. Na kwa kweli tangu siku ya kwanza natokea kumfahamu, unajua dalili zote kwamba hapo nimefika. Na nikasema hapa nimefika. Na nidhani siku za awali nimwambia kabisa kwamba ndugu yangu hapo umetoki. Kwa hiyo jamani, huyu anaitwa Merissa Charles Gwakwae, ambaye kufikia tarehe 14 sasa atakuwa Mrs. Diami hatimaye. Nashukuru sana. Nashukuru sana kwa familia. Toka nimemfahamu Merissa nikapata na nafasi ya kufahamu wanafamilia wote, nilielewa kwa nini Merissa yuko hivi. Haitokei bure, ni malezi, makuzi bora, mshikamano mzuri kati ya wanafamilia, kitu ambacho kwa kweli nigusa tangu siku za awali nafahamu. Mama nadhani anajua ukweli wa hilo, amenipokea kwa mikono miwili sana na sikutegemea. Nashukuru sana kwa baraka ambayo mlinipa kunipokea, lakini pia kwa kuniamini kuweza kupokea mwanao. Nashukuru sana. Mungu awabariki sana. Asante.
MC Kato Kisha baby.